Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Watukufu wa Islam, kwanza nikuombeni radhi. Tufanye utulivu dakika 10 15, nikupeni salamu zenu na kisha baadaye na ninyi Waislamu mniombee dua kama alivyosema shekhe, kwa sababu baada ya Ramadhani nitakuwa na midahalo kama 6 nje ya nchi. Na kama alivyosema shekhe, katika wale wahadhiri wa mwaka 83 84 ambao tulianza, nimebaki mimi tu. Leo Shekhe Sheikh Abbas, leo Ijumaa hii ya 4, Ijumaa ya 4 kama sikosei, yule msomaji wangu ya haya na yeye inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yule ya haya mpe huyo Ijumaa yake na yeye ya 4 yuko kaburini. Rais Magufuli amefariki Jumatano, ya haya akashinda Alhamis, Ijumaa na yeye akawa amefariki. Nikuombeni dua Waislamu, mimi ndio nimebaki kwa kweli, na Allah anajua kwa nini kanibakisha. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dua ambayo mtaniombea huko ninakokwenda, nakwenda kupambana na makafiri wenye PhD, wengine wana bachelor. Allah aweze kuniwezesha mimi na kuwakilisheni nyinyi. Allah anasema lipatikane kundi miongoni mwenu lenye kuamrisha mema na kukataza na mabaya. Kwa hiyo mimi nakuwakilisheni nyie, nahitaji dua sana, na hiyo midahalo yangu iliyobaki mine, inshallah kwa uwezo wake Allah nitaimaliza kwa uwezo wake Allah. Semeni amin. Maana mimi ndio niliyobaki, ndio professor, ndio DD. Nani mwingine? Hakuna. Mimi kama nilivyowaambia, kuna maswali mengine huwa najibu kimkato mkato tu. Mashehe wengine paka watafute hadithi. Mkato mkato tu. Anakuletea mtu unamaliza na yeye anaingia kwenye Uislamu. Nataka nikuombeni leo Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Ramadhani. Shekhe ametoa hotuba kali sana. Ile hotuba inatupa matumaini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi nikiuangalia umma uliyetulia, alafu naangalia nafikiria na siku ya kiyama itakavyokuwa, tumuombe Allah akatupe janna. Yule kuna mtu mmoja juzi hapa kamtukana Allah, juzi hapa kwenye Facebook kamtukana Allah, anaitwa Afande Sele. Wenye clips mmeona. Mimi nikamjibu. Kishki aliniita kule msikitini kwake, nikamjibu. Nikasema huyu anahitaji dua huyu. Angalia nilivyotukanwa na Waislamu. We shehe una lolote. Huyu hafai kuombewa dua. Huyu anataka apewe nasaha. Nikaambia hajasoma. Nasaha gani? Mtu kamtaka na Mungu anataka nasaha. Wewe unapata dhambi unamuombea huyo. Nikaambia huyo hajasoma, hawa hajasoma hawa. Nuhu aliombea kijiji kizima, mtume wa Mungu, kijiji kizima kife. Mimi si huyo mmoja afande Nuhu kijiji kizima. Sasa mimi na Nuhu nani zaidi? Nuhu kijiji. Wallahi mashehe wangu, ndugu zangu, dunia inakwenda. Ramadhani hii tumeipata, tumshukuru Allah. Wallahi wa billah, tumshukuru Allah. Kifo hakina ukubwa.
Kifo hakina utajiri, kifo hakina maskini. Allah anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya bismillahi rahmani rahim, innaka, hakika yako Muhammad, mayitu, wewe ni maiti. Hebu angalia yule aliyopendwa na Allah, Allah kamwambia wewe maiti. Hebu nenda sura 33 aya 40, anasemaje Allah? Makana Muhammadun aba ahad min rijalikum walakina rasulullah wa hataman nabiyyin. Allah huyu mtume wake kamwambia wewe ni maiti. Akamalizia akasema wa innahum mayitun, na hao wote wanayekufuata ni maiti. Sisi ni maiti watarajiwa. Swali linakuja, unaenda kaburini, umemfanyia nini Allah? Haya mazingatio yaliyokuwa yakisemwa hapa, wewe umeyazingatia? Kazi iko hapo. Kuna mtu amekuja kuswali hapa sasa hivi, ibilisi sijui nani anamshauri aondoke, na hadithi ya Mtume inasema ibilisi kafungwa. Sasa sijui kinachokufanya wewe ukimbie saizi ni kitu gani? Wewe unataka kuondoka saizi, unaenda wapi? Mtume anasema kiama kitatokea Ijumaa. Haya, umeondoka, kiama kimekukuta nje, inakuwaje? Nenda, shauri yako, kimbia. Si unataka kukimbia wewe? Nenda. Hapa akimbii mtu. Mbona mimi sikimbii? Makafiri mimi siwakimbii. Mimi niletee makafiri 10,000, wallahi wabillahi, kwa uwezo wake Allah, mimi nawamiliki dakika 10 nyingi. Tena sina wasiwasi nao tu. Sijuzi hapa mtu kanitesti kwenye WhatsApp, salamu alaikum shehe, kumbe mchungaji. Nikamwambia wa alaikum salam. Mimi nikajua Muislamu, wa alaikum salam. Vipi? Nikamwambia kuna nini kuhusu Yesu? Nikamuuliza kafanyeje? Kwani una habari ekafa? Nikamuuliza, nikamwambia utashtakiwa. Akasema kwa nini? Unatangaza msiba sio wa ndugu yako. Mwenyewe kapotea mwenyewe mpaka leo hajarudi. Ananichokoza eti. Nikamwambia huo msiba ukuhusu. Allah anatuambiaje katika Qur'an? Wa qaulihim inna katalna Masiha Isa ibn Maryama Rasulullah wama kataluhu wama salabuhu walakini shubbiha lahu. Allah anasema wakumuua. Nyinyi Waislamu, nyinyi wote pamoja na mimi tuna tiketi ya kwenda peponi. Sasa tumia tiketi yako vibaya, unafika kwenye geti la Allah na kuambia wewe umechelewa, hii tiketi umeharibu. Hakuna kitu cha neema duniani kama Uislamu. Hakuna. Wallahi wa billahi, hakuna kitu cha neema kama Uislamu. Kila mtu aliyefanya ibada hapa akaingia kwenye funga, ametoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Maana yake umeingia kwenye sheria ya Allah. Unatakiwa wewe na mimi tuishi katika takwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo sitaki kuongea sana na ninyi. Kwa utulivu huo huo nataka niwaombeni kitu kimoja. Kwa utulivu huo huo tumwambie Allah leo, tuombe dua Allah leo. Tumwambie ya Rabbi, tusamee makosa yetu tuliyokukosea mwaka mzima. Tuseme amin. Kuna watu wamefanya mabalaa hapa. Kuna watu wamefanya mabalaa hapa, mabalaa ya ajabu, mabalaa ambayo hata ibilisi anayaogopa. Yaani kuna mtu anafanya dhambi mpaka ibilisi mwenyewe anasema hii dhambi mimi sina, nimejifundisha kwako. Hii mimi sina hii. Ibilisi mwenyewe hiyo dhambi ukianza kuifanya anakukimbia, kwa sababu yeye toka kaumbwa hajaifanya. Ndiyo tuwaombee na hawa vijana wetu wapiga mziki na wao warejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wapiga mziki wote Waislamu hao wote, na chuoni wamekwenda njaa, Njaa, mtu anapiga mziki dakika 5 anakusanya milioni 900. Anaona raha. Anaona raha. Tuombee dua. Na nikawaambia vile vile tumuombee dua na mzee Yusufu. Ameanza kuimba kwaya. Ameanza kuimba kwaya. Tena anasema huku ndio inalipa. Hebu fikirieni, mtu kaenda Maka. Kuna mtu katoa hela kampeleka Maka milioni 10. Yule jamaa alinipigia simu. She, vipi hija yako? Nikaambia hauna kitu. Milioni 10 katoa kampeleka mzee Yusufu. Anarudi mzee Yusuf. Kweli, hebu Waislamu semeni kweli. Hata mimi nikisema wananitukana, hebu semeni kweli. Hivi mzee Yusufu kweli anaweza akachezea hija kweli? Semeni nyie. Semeni nyie. Ana sida, mtu anakata kiuno, amekwenda hija. Ndio alhaji wa kwanza toka dunia imeumbwa. Amekwenda hija anarudi anakata. Ndio toka dunia imeumbwa. Taja alhaji mwingine. We ukitaja mimi profesa navua sasa hivi. Taja. Mimi si nimeangalia statistics za dunia nzima. Hayupo, ndio yeye. Nilikuwa nahubiri naye Alhaji Yusuf, analia. Anasema wallahi Ustaz Mazinge, mimi sijui kama nimesamehewa. Naambia ushasamehewa mdogo wangu. Nimefanya madhambi makubwa. Naambia ushasamehewa. Alikuwa ananiamsha alfajiri, ustadhi, twende tuwahi kusala alfajiri. Yule lazima tukumbushane kutenda mema. Lazima. Na sisi ndio wasemaji, tunaogopa kwenda kuulizwa. Tunamwacha mtu anakosea, alafu tunaacha kumwambia. Sisi hatukubali kuwa responsible siku ya kiyama. Hasa mimi sikubali. Nyie mkikaa kimya kaeni, mimi nitasema. Mtu yoyote akimtukana Allah, Muhammad, mimi naondoka na wewe. Kwani wewe unanifanya nini? Mishe na miaka 63. Kwa maneno ya Mtume, umri wa kuishi duniani umeisha. Hasa mimi unanifanyeje? 63 years. Nimeanza kuhubiri na miaka 20 mie. Nimeanza kuhubiri na miaka 20 na 63. Nimeingiza watu zaidi ya milioni na kwenye dini ya Allah. Wallahi wa bila. Haya, wewe unaondoka saizi utaki kuniombea dua mimi ndio nini? Haya, hebu haya wewe nimekukosa nini mpaka unakimbia? Haya ndio nini sasa? Niombeeni dua. Wallahi niombeeni dua. Wanaweza wakaleta Wakristo mkutano hapa na nyinyi mpo hapa, wakauliza swali nyinyi wote mkashindwa kujibu, nikajibu mimi peke yangu. Uwezo huo nao. Nani anabisha? Anayebisha hapa nani? Tena we mpaka ukae utafute hadithi sijui nini sijui. Kidume mmoja saliniuliza kwa nini mtume alioa mtoto mdogo Bi Aisha ana miaka 9. Nikamwambia kwani we yule Aisha dada yako? We yule dada yako anakuhusu? Wazee wake wameamua kumpa mtume, we kielele cha nini? We dada yako yule. Allahu Akbar. Nani kasema Aisha alikuwa mtoto? Aisha mkubwa. Mkubwa yule alikuwa mkubwa, haki ya Mungu eh. Alafu nikamkuza Aisha mkubwa. Alafu nikamwambia tuachie mtume wetu, acha roho mbaya. Nikampiga Mwanzo 4 4:1 mpaka 6. Mungu akamuumba Adamu. Nikamwambia endelea. Akamlaza usingizi. Nikamwambia endelea. Akamtoa mwanamke ubavu wake wa kulia Hawa siku hiyo hiyo. Nikamwambia endelea. Akamwambia mkeo huyo siku hiyo hiyo. Nikamwambia endelea. Akaambiwa muingilie, akamuingilia siku hiyo hiyo. Nikamwambia endelea. Akapata mimba mkewe. Nikamwambia siku ngapi? Akasema moja. Nikasema haya, huyu miaka 9 na huyu siku moja, nani mharibifu? Huyu ndio zaidi, siku moja tena na mimba kaweka. Haya, wewe unanichukia mimi, unanichukia vipi? Haya haya, wewe unaweza hii, wewe unaweza hii. Siku ya kiyama Kila mtu atapita mbele ya Allah aeleze umri aliokaa dunia yake, elimu yake, umri wake, mali yake ameifanyia kwenye nini. Mimi siku nyingine Allah sasa ataniuliza, mbona vijiji vingine ukwenda? Nitaambia Allah sikuwa na hela ya kwenda kule, waulize matajiri. Mimi nishatoka, nimekuacheni hapo. Na wewe uliokaa hapa utaulizwa 10,000 yako niliyekupa wakati wengine wamekufa, wewe uko hai, ulimpa nani? Wewe inaweza kufika mwezi wa Ramadhani, yani wewe unamiliki milioni 10, Ramadhani unashindwa kutoa milioni wewe. Wewe kweli wewe. Wewe unamiliki milioni 100, mwezi wa Ramadhani unashindwa kutoa milioni 15 kwa ajili ya Allah. Wewe uliokaa hapa, wewe, nyinyi wote mna hela benki hapa. Na hapa nimefunga wallahi wabillahi watalahi, hela mnazo. Nani na nani hawezi kusema uongo, amefunga akiwa katika nyumba ya Allah na Allah anamuona, mkono juu. Narudia tena, nani na nani hawezi kusema uongo akiwa amefunga katika nyumba ya Allah, mkono juu. Inua mpaka nje, inueni, Allah anakuoneni wallahi. Tuteremshe. Nani na nani anampenda Bwana Mtume Muhammad, mkono juu. Tuteremshe. Nani na nani ana pesa mfukoni, mkono juu. Inua mkono, inua, inua. Tuteremshe hizo pesa za Allah. Sasa kila aliyeinua mkono anampenda Allah, pesa anayo, na kuomba uondoke. Sema Allah, pesa nayo leo kwa ajili yako sitoi, tusubiriane kaburini. Chukua viatu nenda. Nyie hela lazima mtoe. Unaachaje kutoa hela leo Ijumaa ya kwanza? Wewe unajua Ijumaa inayokuja utafika? Unajua Ijumaa inayokuja utafika wewe? Unajua? Nani anajua baada ya masaa mawili atafika hapa? Mkono juu, inua. Mtume hakujua, utajua wewe na mie. Mtume wa Allah hakujua. Tena siku ya kutolewa roho anaulizwa, Allah anasema leo unatakiwa uondoke, unasemaje ya Rasulullah? Allah akasema, kwani kuna ubaya gani mtu akiitwa na rafiki yake kuondoka? Ungekuwa na wewe ungeulizwa, ungesemaje? Niongezee miaka 10. Wewe unafanya mchezo. Lakad jiitumuna furada kama halakanakum awwala marra. Mtakuwa mnatuijia mmoja mmoja kama mlivyotoka kwenye matumbo ya mama zenu. Leo Mazinge, kesho Sheikh Abasi. Shekhe, nimetoa mfano tu Mfano tu. Nani alijua rais mpendwa aliyekuwa anapendwa na watu ataondoka? Nani? Kipindi hiki nani? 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 Malakul Maut. Mzee yuko kaburini anasubiri kiyama. Wewe na mimi tutakaa kaburini kukusubiri kiyama. Kama kiyama bado miaka 2000 tunakaa kaburini mpaka kiyama kisimame, uanze kupigiwa hesabu zako toka umebalehe. Allah umemfanyia nini? Kazi iko hapo. Kazi iko hapo, mja wa Allah. Unaletewa kitabu chako mkono wa kulia na wa kushoto, ukisome. Nataka nikuombeni leo hapa, wallahi nimepata barua hapa. Kuna mashekhe walikuja hapa, wana msikiti wao. Uko wapi shekhe yule? Vikindu. Naomba tutulie, naomba tutulie. Wameorozesha vitu vyao hapa na wakasema hii tunapeleka tupate mchango kwa Waislamu watakaoswali msikiti wa Mtoro leo. Na hii nyumba inayojengwa ni nyumba ya Allah. Sheikh Abbas amenikabidhi na mimi nataka niifanyie kazi Sheikh Abbas. Lazima tuchange hapa mpaka ule msikiti kukamilika. Hivi vitu vimekwenda milioni 32,344,000.
Hii milioni 32 kwa matajiri wa Dar es Salaam, mtu mmoja tu. Haki ya Mungu, mtu mmoja tu anapelekewa, anasema milioni 32 nitalipa mimi. Matajiri wa Dar es Salaam, hii milioni 32 hela gani? Mimi nimepewa Kongo milioni 57. Milioni 57 Kongo, enzi ya Mobutu, milioni 57. Piga dawa. Mapasta 60 nimeingiza kwenye dini. Katoka kijana mmoja wa jeshi, captain. Ana sida, captain wa jeshi, kaingiza mfukoni, kanipa milioni 57. Ana hela huyo, milioni 57. Akanambia, shehe, kanunue kanzu. Kanunue kanzu, milioni 57 nikanunue kanzu. Hela ya Kongo wakati ule ilikuwa miaka kama 88, 89, wallahi. Nimekwenda na marehemu Riko, nimekwenda na marehemu Yahaya, nimekwenda na marehemu Karenga, nilikuwa na marehemu nani huyu Mkagile, Kongo. Hawa wote wameondoka. Milioni 57. Na marehemu Mbwana. Ambia shekhe, milioni 57 hizi, nenda kanunue kanzu uvae. Nikaambia huyu mwenda wazimu, milioni 57 kanunue kanzu. Naenda kununua gari. Nimeingia Gisenyi kwenda kuchenji, nikapata 7,500 ya Tanzania. 7,500. Wakati ule ukienda Kongo ndizi, ule ndizi milioni 1 na 100,000, ndizi moja. Mimi nimeanza kuhubiri leo. Nioneni huruma. We milioni 57 napata 7,500. Nataka niombe huu wingi tuliyekuwa nao, Sheikh Abbas, tumuombe Allah huu wingi tuliyekuwa nao tuchange hata milioni 5. Tuchange milioni 5 mpaka 6. Nataka niwaruhusu wale wanaotoka wanaona wanapoteza muda sasa hivi waondoke kabla sijaanza. Maana mimi hii nataka niweke rekodi kwa ajili ya kujenga nyumba ya Allah. Na nyinyi muweke rekodi, hata kama una 100 weka rekodi Ijumaa ya leo, itakusaidia siku ya Kiyama. Ukiona Allah anakudhulumu kujenga nyumba yake, kaa hapo hapo na hela yako, subiri dua. Usiondoke. Usiondoke. We yule kijana Diamond yule kajenga msikiti Kigoma yule. Yaani we unashinda na Diamond kujenga msikiti Kigoma. Kajenga msikiti Kigoma. Acha ule wa Kigoma. Kuna mwingine amejenga Mtwara, sehemu moja inaitwa Naliendele. Naingia mimi nimepiga vitu pale Ijumaa, Allahu Akbar, namaliza salamu alaikum wa rahmatullah. Jamaa anambia unajua aliyejenga msikiti? Nikasema simjui. Diamond Platnumz. Nikasema mashaallah, Allah atamlipa. Anapata dhambi kidogo na thawabu kidogo. Atalipwa na Allah. Atalipwa. Mdogo wangu yule kafanya kazi. Anasema Ustaz Mazinge, watu wananisema matajiri hawajengi misikiti. Hiki ninachokipata mimi natoa kwa sababu najua kiyama kuna hesabu. Na yeye hautaki moto. Sio yeye. Mimi siutaki, Sheikh Abbas hautaki. Wewe uliokaa hapo hutaki. Swali, unapataje pepo wakati pesa hutaki kutoa? Mtume kawachangisha maswahaba wote. Hii kuchangisha tunamfuata Bwana Mtume. Kuacha kuwachangisha watu ni dhambi kubwa. Wewe usichangishe, wewe nani? Wewe unachangishwa mpaka kufa. Mradi Mungu atakulipa wewe mpaka unakwenda akhera. Si tumekwenda kufanya shekhe, tulikwenda Makete kwa kina Yahaya kule. Katika wilaya yenye ukimwi Tanzania, Makete. Ukikalia nyasi tu unao Makete. Kule Makete kule. Tumeenda kufanya muadhara, mimi nachangisha kwa Waislamu wako 15 tu. Jamani, tuchangisheni sehemu ya kulala. Mama mmoja katoka na kibuyu cha pombe. Kabeba, akasema mwanangu, mimi pombe yangu hii uzeni mpate hela. Makete. Makete. Nataka tufanye dua. Kila aliyetulia hapo hapo atulie. Allah Atake kutoroka ya Rabbi, na wewe umtoroke siku ya Kiyama. Hapo hapo kila mtu alipokaa tulie hapo hapo. Tulieni kama mnavyotulia kwenye Tigo Pesa, maana kwenye Tigo Pesa uweze kuondoka mpaka jina lirudi. Tulieni hapo hapo, hakuna kuondoka hapa leo. Hapa tunatafuta fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, kwanza tunakuomba ya Rabbi utusamee madhambi yetu. Ya Rabbi tunakuomba utukufirie madhambi yetu. Ya Rabbi tunakuomba ututokase mioyo yetu. Ya Rabbi tunakuomba utupe umri uliyekuwa mrefu tufanye ibada kwa ajili yako. Ya Rabbi, waja wako wamekaa msikitini kwa ajili yako. Ya Rabbi, wafadhilishe neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo kabla ya kuondoka katika dunia. Ya Rabbi, tujalie mambo mema ya Rabbi kabla ya kuondoka duniani. Ya Rabbi, tujalie sisi tumefunga ya Rabbi, saumu zetu ya Rabbi ziwe makubuli kutoka kwako. Ya Rabbi, na wachangisha waumini wako hawa ya Rabbi kwa ajili ya nyumba yako, na kila mmoja ya Rabbi umlipe kwa kadiri atakavyotoa kwa uwezo wake. Tuseme amin. Ya Rabbi, ya Rabbi, wajalie baba zetu, mama zetu, ndugu zetu, waislamu wenzetu waliyekuwa makaburini ya Rabbi, kuwaondolea adhabu katika makaburi yao. Yafanye makaburi yao kuwa ni miongoni mwa viwanja katika viwanja vya peponi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah. Tulete.